Bana, mimi naitwa Engineer Sova na hii ni Masasi One Online TV. Leo siku nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, na nikwambia kwamba wakati tunaenda kwenye session tagi ama ile energy tumepewa na Double B Printing Press, ambaye yeye anadili na kuprinti mabango ya design tofauti tofauti. Kama una biashara yako, mabango tumeona kwenye kutangaza bidhaa ama huduma, watu wa Mwenge, kutangaza huduma, labda hiki ni kituo cha afya sehemu fulani, tunatoa huduma fulani fulani fulani, nataka mabango ya turubai ama mabango ya aina tofauti tofauti yanadesigniwa Double B Logistics and Printing Press. Lakini bila kusahau tuko Amina Double B Printing Press anafanya huduma za printing ya mabango. Kama ushakwenda sehemu kuna yale mabango yanawaka, inasoma jina kwamba hapa ni Masasi Media. Lakini pia hata wewe kwenye ofisi yako, labda una duka sasa hivi, una ofisi yoyote whatever, unaweza ukaweka hilo bango na likasomeka. Yale mabango ambayo ukipita usiku taa zinawaka, sio bango usiku unatafuta na tochi, hapana. Sasa wakati tuko na Double B Printing Press, lakini pia usisahau tuko na mezani kwetu _TZ pole mjini Instagram. Yeye anatoa huduma ya kutengeneza keki na bites mbalimbali. Amini JJ Elegance pia tuko naye, yeye anauza accessories za urembo kama vile mikoba, yuko mitaa ya Mkuti, mkabala na benki ya NBC. Bila kusahau tuko na Karibu Tujenge Hardware, mshindi wa tuzo kwenye, kama unakumbuka, kwenye usiku wa mwanamke na ngae, miongoni mwa nominees na ambao pia walikuja akawon tuzo alikuwa bidada ambaye ni mfanyabiashara Enelia Makumba. Sisi tunamjua kama Enelia wa Karibu Tujenge. Nenda kwake pale mkabala na ghorofani kwa OH Masasi Mbovu kwa huduma za ujenzi wa nyumba. Unahitaji kujenga kidogo kidogo, unataka kuwekeza, basi nikwambie tu kwamba sehemu sahihi ambayo huduma yako itasikika ama kilio chako kitasikika, utajenga kidogo kidogo hadi ukamaliza ujenzi, ni Karibu Tujenge Hardware. Watafute uweze kupata huduma. Engineer, siku ya leo niko na bidada in the building bana, kuna kautuli utuli fulani humu ndani nakasikia. Bana, karibu sana dadangu kipenzi. Mbona umecheka hapo kwenye kipenzi mwanzoni ukucheka? Cheka ukimaliza unijibu.
Ay, sawa, nimemaliza.
Umemaliza? Unaendeleaje? Ruksa kucheka.
Nishamaliza.
Umemaliza. Mambo vipi?
Poa.
Nikutambulisha ama ujitambulishe?
Nitambulishe tu.
Hapana, jitambulishe mwenyewe.
Naruhusiwa.
Jitambulishe bana.
Mimi naitwa Mayra almaarufu kama Mayra Key.
Okay.
Ni msanii wa Bongo Flava kutoka Kusini, wilaya ya Masasi.
Okay.
Yeah.
Msanii wa Bongo Flava.
Mm.
Kwa wewe tukija kwenye masuala ya amini sana nyingine ufanye zote zile apart from Bongo Flava.
Nafanya lakini nadhani Bongo Flava ndo nina bezi zaidi.
Nao ndio umekutambulisha.
Mm.
Okay, hongera.
Asante.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo tukia tarehe 15 ikimaanisha juzi masikio yangu inaisikia. Insha Allah. Hongera sana.
Asante, asante.
Hongera sana, lakini pia namba hazidanganyi. Tutazungumza baadaye. Mayra, nimekufahamu kupitia maumivu miaka 4 nyuma, yani sasa tunaenda kwenye mwaka wa ilikuwa 2021, ni takriban miaka 5, miaka 5 nyuma.
Mm. Mm. Yeah, miaka 5.
Mayra, Mei 31 ukaachia audio ya maumivu, alafu then video ikatoka Juni 9. Namba pia hazidanganyi. Maumivu Mayra, watu wanataka, yani kabla tujajua kuhusiana na maumivu, lakini pia wanataka wajue Mayra anatokea wapi.
Mm.
For the first time leo tunapiga story, acha watu wakujue kwanza.
Mayra ni okay, sawa. Mayra ni mzaliwa wa mkoa wa Mtwara, Mtwara mjini. Mimi ni Mwera. Ni sawa Mwera uko Lindi, lakini mimi ni mzaliwa wa Mtwara mjini. Kwa hiyo mimi ni Mwera pure kabisa. And okay, basi kama nilivyosema mimi ni mzaliwa wa hapa hapa and na pia natakiwa pia kusema elimu yangu.
Kwani kuna shida ukisema elimu yako? But sio lazima.
Kama ni vitu ambavyo sio vya lazima.
Okay, basi sawa. Tuachane na masuala ya elimu.
Mm.
Wapi nani aligundua kipaji chako?
Nimekosa jibu kwa kweli.
Umekosa jibu.
Mm.
Kwa kifupi ukumbuki nani alikiona kipaji chako?
Sikumbuki, lakini ninaweza kukisia.
Nani?
Ni vitu ya basi umeniongeza.
Nani? Hapana, hakuna aloelewa.
Twende naye.
Sawa. Na basi ndio hivyo, ni mtu tu aliniambia mbona kama una kitu.
Ni nani?
Ni ex wangu.
Ex wako. Nani? Mimi simjui.
Hapana, haumfahamu.
Ndio sasa ndio tuambie mtu fulani. Watu labda maybe tuko na zawadi yake tunataka tukampe.
Siwezi kumtaja, ni private. Lakini ni yeye ndo aligundua na akaniambia, na mimi nikakaidi, nikakataa kwamba sio kweli. Lakini baadaye nikaja nikaona kama ni kweli kitu kipo, so nikajaribu kufanya nyimbo ya kwanza ndo Maumivu.
Okay. Na aliproduce yeye mwenyewe pia?
Hapana.
Aliproduce nani?
Aliproduce Sahech pale Mamshimbo.
Ah, kwa hiyo ukagundua kipaji sio Sahech.
Sahech si ex wangu wala.
Sasa mbona nimefanya hivi ukasema ndio yeye?
Hapana, sijasema
Ex wako nani sasa niambie. Mimi nataka
hiyo wewe uliofanya, mimi sijasema ndio yeye, ila nimeona kama ni kitu ambacho umejaribu kujiongeza kwamba labda ni kitu private.
Okay, sasa subiri. Kwa hiyo haipaswi sisi tumjue. Kwani una ugomvi naye?
Nadhani. Hapana.
Unahisi kuna kitu kitaharibika?
Hapana, ila naona tu kama anahitaji sana kukaa private.
Okay, sawa. Sahech alikuwa nani kwako?
Sahech.
Apart from kwamba tunafahamu ni producer, lakini nimeona hapa katikati badala ya hii movement kutambulishwa kwenye Masasi Mabegani gang, nimeona kwamba kuna shout out baadhi ya watu wako karibu wakimpa shout out Sahech kwa kubless wewe kwenda Masasi Mabegani.
Ah, okay, sawa. Yaani Sahech apart from kuwa producer, lakini pia alikuwa ni kama mtu wangu wa karibu. Mtu wangu wa karibu tu. Kwa hiyo mimi mambo mengi ya kimuziki alikuwa ananishauri sana sana. Na unajua issue ya Masasi Mabegani na Vamshimbola. Ile issue haikuwa serious kwa kweli, ila unajua unapo kama msanii ni attention of course ilikuwa ni
Mlitengeneza tension. Mliwini, ase mliwini. Unajua mimi kiroho ikawa ile inakuwaje? Unajua?
yeah. Hivi kwa akili za kawaida unafikiri Sahech anaweza kufanya vitu kama hivi? Hawezi, just ni kuku.
Hapana, kwani wanaweza si ni binadamu tu kama yeye?
Lakini Sahech kwa ninavyomfahamu mimi sio mtu wa hivyo, hawezi ya.
Hawezi. Okay. Na kwa hiyo ilikuwaje, mliwezaje kutengeneza kile kitu na kimeleta impact?
Nilimuomba Sahech.
Kwamba
Nilimuomba anitengenezee attention ya
assume kama mimi ndo Sahech sasa. Ulimwambiaje?
Nilimpigia simu nikamwambia, mimi nimezoea kumuita uncle. Nikamwambia uncle, naomba nataka kutengeneza attention ya wimbo wangu mpya, kwa sababu mpaka na rekodi ile inshallah Sahech alishanibariki, alinipa baraka zake, kafanya vizuri, fanya ngoma nzuri kama Maumivu.
Okay.
Kwa hiyo nikaangalia hapa idea gani naweza kupita nayo, nikaandika inshallah. Kwa hiyo Sahech kifupi alishanibariki. Kwa hiyo mpaka tunafikia pale nikasema ni kitu gani kinaweza kuniletea attention sana. Watu wanafikiri kwamba Sahech ni mkorofi sana sana. Kwa hiyo nikasema huyu ndo naweza kumtumia. Kwa hiyo nikamjenga
Na kwa sababu muda mwingi ulikuwa kwake pia ukaona italeta.
Sahech. Mimi kwanza ifahamike kwamba Sahech alikuwa ni producer wangu of all time, sio manager.
Yeah.
Ya, kwa hiyo
Japokuwa binafsi kama mimi nilikuwa nafikiria kwa sababu sikuwahi kusikia wewe ukithibitisha, hata yeye pia akithibitisha, lakini nikaona ile ukaribu wenu sana. Ile mnaachia project, anatoa backup. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa sehemu nafanya kazi pia ananicheck kwa ajili ya masuala hayo ya kwako wewe. Kipindi kile cha maumivu kile.
Yes.
Ndio maana nikasema mbona kama ana play part as kama manager. Kwa hiyo mimi nilishajijengea akilini mwangu kwamba Sahech ni kama manager.
Aha.
Huenda sio mimi tu, hata mashabiki zako wengine walikuwa wanajua hicho.
Aha, ni sawa kujua hivyo kwa sababu najua mimi sikuwa na management.
Okay.
Ya, kwa hiyo Sahech alisimama kote lakini hakuwa official manager. Just alikuwa ananisupport. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ningepata management angenikataza.
Shout out sana kwako Sahech brother kwa kukilea kipaji kwa sababu ni ngumu sana. Unajua wadada sasa hivi changamoto kubwa. Sitaki kuzungumzia ambazo umezungumza kwenye nyimbo, nitakizungumzia baadaye. Changamoto kubwa wadada sasa hivi utasikia mara producer, yani siku mbili tatu kafanya ngoma kwa producer kesho kutwa mpenzi wake.
Sawa, lakini ni wachache. Inategemea.
Yeye amekuwahi kufikia huko.
Hapana, Sahech tunaheshimiana sana tu. Haijawahi kutokea.
Alikuwa tu shemeji yako.
Hapana, mimi Sahech hajawahi kuwa kujihusisha na kitu chochote kuhusu mahusiano yangu, wala hakuna mahusiano yangu ambayo amewahi kuyafahamu.
We.
Hakuna.
Sasa brother, anko mbona ana vitu vinampita hivi? Sasa anko siku
Vile
Okay, Mayra. Badala ya maumivu mwaka 2021 nimekusikia nikukoti kwenye ngoma yako ya Inshallah. Kuna watu wanasema Mayra akafanyaje, kapotea, right?
Yes.
Yaani nyota yako imefanyaje? Imefifia. Umezungumza kwenye Inshallah kitu kinachofanana na hicho. Ukimya toka 2021, miezi 4 nyuma kitu kama ndio umetoa nyimbo.
Ndio.
Hii katikati kipindi cha ukimya hiki, mimi nakuona tu kwenye movement za nini hivi. Mambo ya wasanii na kuona kwenye movement.
Ndio, nashiriki.
Lakini sikio langu mbona lisikii sauti yake? Palikuwa na nini hapa katikati?
Ukisikiliza vizuri ngoma ya Inshallah, nimezungumzia sana maisha yangu mimi mwenyewe, yani real life. Kwa hiyo pale katikati kuna changamoto nilikuwa napitia ambazo zisingeweza kunifanya nikafanya muziki vizuri. Kwa hiyo ni za kifamilia tu, of course za kifamilia, na ukizingatia pia kama nilivyokuambia kwamba sikuwa na management.
Familia? Okay.
Kwa hiyo kukosa management pia ni changamoto kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo vitu kama hivi kuwa umekaa tu kimya kwa muda mrefu ni kawaida, ila sikuwa nimejiambia kwamba eti nitaacha muziki.
Kawaida. Hivi Mayra, wasanii wa kike, yaani mara nyingi sana msanii wa kike, wa kike, neno wa kike, wa kike, wanapitia changamoto gani hasa ambazo zinawafanya wanarudi nyuma kwenye game? Ume experience, you have a lot of experience.
Aha, okay.
Kwa hiyo natamani nisikie changamoto zipi ambazo watoto wa kike huwa wanakumbana nazo sana yaani kama zinawavuta hivi shati nyuma.
Sasa hapa mimi naweza sasa nikikujibu nitajibu mimi ambazo nimepitia mimi.
Vaa viatu. Vaa za kwako tuzisikie, lakini pia na imani ushakutana na wasanii. Kulikuwa kuna kina Baby Gracia back in days.
Yes.
Saizi hawapo tu kwenye kutoa ngoma mpya, tujaona kabisa kwenye harakati hizo. Na walikuwepo wengine pia wamekuja, wametoka, najua unawafahamu wasanii wengi wa kike. Hata tuzungumzie tu huku kwetu, tusichoke kwenda sehemu nyingine. Najua uvaa viatu vyao pia na vya kwako, tuone yaani kuna changamoto gani ambazo watoto wa kike wanazipitia, lakini pia kwa ushauri wako kipi kifanyike?
Ah, okay. Sawa. Kwanza mbali na changamoto, unajua ukiamua kufanya muziki unatakiwa uwe serious kwanza. Yaani ukishakuwa serious nao tu, hata ukipitia changamoto gani utatafuta njia ya kuisolve.
Okay.
Lakini kama unafanya muziki kwa kuona kwamba fulani anafanya, basi ukipitia changamoto, yani utakuwa unaona tu ile basi bwana, basi bwana.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani wengi wanafanya kwa kuona kwamba nionekane, yani sifanyi kwa sababu ni kipaji ambacho naamini siku moja ugali wangu ndo muziki.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo changamoto zipo of course kwa upande wa maproducer.
Kama aje.
Kwa upande wa maproducer, kama labda producer kama ilivyokuwa mimi na Saichi. Saichi alijitolea kunisaidia hata bila chochote kitu. Naelewa, na ndo amenileta kwenye muziki. Lakini just imagine ingekuwa yeah, hapana.
Na ndo aligundua kipaji chako.
Sio kwamba aligundua. Ila aliamini kwamba ninaweza.
Ate. Okay, twende.
Yeah. Kwa hiyo just imagine kwamba yule Saichi
Jitoa.
asingejitolea, asingejitolea, ina maana kwamba ningekuwa natakiwa nitafute sasa pesa za kurekodi kila siku, kila siku, kila siku. Sasa zile pesa za kurekodi kila siku kwa mtoto wa kike unajikuta unaingia kwenye vitu ambavyo sivyo kabisa na havipendezi.
Kama
Kwa hiyo unakuta mwingine ni hivyo unanielewa?
ndio yale mahusiano na producer nini na nini.
Ya, unakuta unakuwa na mahusiano na maproducer ili mradi uwe unarekodi sasa bure. Ya, lakini ukitambua kwamba sio natakiwa nisimame mimi kama mimi, muziki unafanya tu vizuri.
Okay. Kwa issue kipi kifanyike ni serious tu, sio? Kwa nyewe wasanii wa kike, ama kuna watu labda unaweza kuwapelekea kilio chao waweze kilio chako na wanawake wengine.
Serious. Serious mimi naona tu ni kujitambua na kuweka userious kwa sababu sioni kama kuna.
Sasa tufanye hivi Mayra. Mimi nikuulize swali hapa zuri kabisa. Uko serious, unajitambua, unataka kufanya muziki fresh, lakini unahitaji watu.
Ndio. Yeah, lazima.
Watu wanahitaji pesa. Kama sio pesa wanakutaka wewe. Nini kinafuata? Yaani mfano wewe sasa hivi Mayra. Ya. Yaani leo kuna mtu anakutaka wewe au pesa yako ili akusaidie. Pesa huna.
Naacha nasitisha mpaka nitakapopata pesa.
Ndio sababu ya kuwa ukimya hapa katikati.
Hapana, hizo ni sababu privacy ya familia.
Ah, huwezi kuelezea.
Mi nadhani Sio nani sana, yani ni private, lakini hata kama nikisema bado nitaonekana tu kwamba labda alisitisha, aliamua tu yeye mwenyewe, kwa sababu mtu mwingine akizisikia anaona, anaweza kuona ni sababu za kawaida sana, lakini kwangu mimi zilinisikitisha.
Okay.
Kwa hiyo hilo tuliache, ila ni hivyo kama nilivyo.
Mama anakusupport kiasi gani Mayra? Sijawahi kumfahamu mshua, lakini nasikia kitu mama anakusupport kiasi gani?
Ah, okay. Ah, mamangu mimi kwanza kabla ya kuingia kabisa kwenye muziki kabisa, yaani sijui semaje, lakini kwanza hata ile video ya maumivu unaoifahamu wewe, kila kitu ni juu yake yeye, kila kitu.
Aligharamia mama.
Kwa hiyo ni supporter wangu mkubwa na ni supporter wangu namba moja. Kiachana management yangu.
Mama ubarikiwe sana. Mama ubarikiwe sana. Ni wachache.
Yeah.
Na leo nimeuliza kuhusu mama leo, nimeona Balo Official amepost kitu ambayo insha alikuwa na chat na mama yako.
Ndio.
Naomba nisome bana, naomba nisome kidogo. Anasema habari za jioni, pole kwa majukumu, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa jinsi unavyomsapoti Mayra. Huenda Mungu akatenda jambo kwake. Mungu akubariki sana kwa upendo. Mama Mayra. Na Balo Official aka screenshot kutoka kwenye contact ya mama yake na Mayra. Alikushirikisha kwanza mama kwamba nataka nimtumie huyu mwenzio ujumbe huu?
Hapana, aliniuliza.
Ila anafahamiana na alikuuliza?
Mama anajua kwamba Balo ni rafiki yangu kwa sababu Balo alikuwa na desturi ya kuja sana nyumbani kipindi hicho.
Okay. Kwa hata mawasiliano wanayo.
Tuna share idea, walikuwa hawana. Lakini kwa kipindi hiki, unajua kipindi kile Balo, si unaona hapa katikati Balo kidogo amepumzika kuhusu muziki.
Okay.
Kwa hiyo wakati ambao amepumzika akaona kuna rafiki yangu hapa, ngoja fanye jambo wakati ambao mimi nimepumzika. Kwa hiyo kile kitu kilimsurprise sana mama. Akaona kwamba uko serious sana kusupport hivi, maana nguvu ya Balo inaonekana, nguvu ya MMG inaonekana.
Okay.
Kwa hiyo mama akasema, hebu nipe kwanza namba yake nimshukuru, maana kazi anayofanya sio ndogo. Kwa hiyo ndo nikampatia, ndo kama hivyo unavyoona.
2 days 2K inshallah. Wewe dada uliwezaje kwanza? 2 days 2K. Kuna wababa na hawajatoboa. Yaani hajawahi kufikia hicho kitu. Yaani kuna mangoma yao ngoma zinazeeka, hazijafika huko kwenye 2K.
Sasa niliweza vipi? Kwanza unatakiwa ujue kwamba kwenye kitu chochote wa kwanza ni Mungu na juhudi, Mungu na bidii.
Balo, maneno ya balo hayo.
Mungu na bidii. Kwa hiyo tunamtanguliza Mungu, then tunapanga harakati tufanyaje sasa ili tuweze kupita. Sasa Mungu atengeneze njia. Ndio unakuta vitu kama hivi attention, sijui za Sayechi, sijui ameposti huku huku, ehe, vitu kama hivyo.
Okay.
Mimi nakumbuka nyuma kulikuwa na nanili ya tuzo, mambo ya tuzo.
Yeah.
Mimi nakumbuka nilikuwa naenda kuomba kura hadi kule wale wale watu wa Dunia Series wale. Kwenye comment mule naenda kuomba mule link za kunipigia kura.
Okay.
Kwa hiyo mimi sichagui pa kuomba support. Popote naweza kukutana na mtu njiani nikamwambia naomba nakupa link hapa. Kama huna nani na hotspot, kama huna bando.
Nipigie. Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi na nani sana, nachangamka sana kwenye masuala kama. Na bado naye nahisi unamfahamu vizuri.
Namfahamu.
Kwa hiyo yeah, hivyo.
Kwa hiyo ya hicho kitu pia na support hivyo ndo unasema ndo sababu ya. Hakuna maroboti kweli, maana kuna mtu ananiambiaje? Hey, sio bure. Hapa kuna masuala, huyu dada itakuwa kwenye masuala ya roboti. Lakini nikamwambia rudi nyuma, angalia kwenye akaunti yake. Tunazungumza kuhusiana na maumivu ina 3,000 na point something upande wa audio, video ina 1,000 point something. Kwa nini yani umchukulie poa huyu bidada?
Ah, hilo swala mimi nimeshalisikia, lakini sikutoa comment yoyote kuhusu maroboti kwa sababu uzuri ni kwamba roboti hazidumu, zinashuka, kwa hiyo mtaona.
Roboti hazidumu, zinashuka, sio maneno yangu, ni Mayra Key.